Mheshimiwa Mlinga.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako nilikuwa naomba kutoa neno kidogo. Mheshimiwa Spika, mnamo tarehe 23 mwezi wa 8 ndege yetu ya ATCL aina ya Airbus A220-300 ilikamatwa huko South Africa kwa amri ya mahakama ya jimbo la Gauteng. Sharti la kuachiwa ndege hiyo ilikuwa serikali kumlipa Bwana Steyn USD milioni 30 ambayo sawasawa na zaidi ya bilioni 70 za Kitanzania. Mheshimiwa Spika, wasioijua bilioni 70. Bilioni 70 tungejenga vituo zaidi ya 150 vya afya, hospitali zaidi ya 40 za wilaya, ambulensi zaidi ya 500. Hii naamini hata vituo vya private wangepata hizo ambulensi. Viwanda vidogo vidogo na vakati zaidi ya 3000 ambao ukigawanya kila mkoa unapata viwanda 96, kila wilaya zaidi ya viwanda 10. Ina maana hata mimi Ulanga ningepata viwanda 10. Mheshimiwa Spika, barabara kilomita zaidi ya 70 za lami na mimi Ulanga ningepata. Mheshimiwa Spika, serikali ilituma jopo la mawakili kwenda kupambana kisheria iliongozwa na Mheshimiwa Daniel Ndumbaro. Mheshimiwa Spika, wasiomjua Mheshimiwa Ndumbaro, mwaka 99 na mwaka 2000 aliwahi kumtetea Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe asifukuzwe chuo na akashinda kesi hiyo, akaendelea chuo mpaka leo hii ana degree. Mheshimiwa Spika, pia Mheshimiwa Ndumbaro aliwahi kumtetea katibu mkuu wa Chadema sasa hivi Bwana Mashinji asifukuzwe chuo mpaka leo hii daktari na anatusumbua. Jopo la mawakili hiyo alikuwepo Mheshimiwa Dr. Ali Possi, Dr. Arnold Gasesa, Bwana Tango, Gabriel Malata, Jobu Mlema, Charles Fine. Na jopo la mwanasheria hili likiwa controlled kwa remote na mwanasheria mkuu wetu mahiri wa serikali. Mheshimiwa Spika, tunafahamu kuna watu walibeza na kibaya zaidi wengine ni viongozi wa katika nchi yetu na wengine ni wawakilishi wananchi walibeza huo mchakato, walisema wanasheria wasio na vigezo wameenda huko South Africa. Tarehe 4 Septemba Mahakama Kuu South Africa la jimbo la Gauteng ilitoa amri ya kuachiwa ndege bila sharti lolote, bila kulipa kumi. Na mahakama ikaamuru tulipwe gharama za kesi na upotevu wa pesa ambayo tulitakiwa tupate katika biashara hiyo. Mheshimiwa Spika, tarehe 4 mwezi wa 9 saa 2:30 ndege yetu ya aina ya Airbus ilitua katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere. Mheshimiwa Spika, kwa namna hiyo nilikuwa naomba bunge lako tukufu kutoa neno kwa mawakili wetu hawa, ikiwezekana waletwe bungeni na kupewa heshima yao wanayostahili. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Mlinga, umeongea jambo la maana sana. Kwa kweli Watanzania wote na sisi wawakilishi wa wananchi tunatoa salamu kubwa za shukrani kupitia kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa juhudi hizo kubwa ambazo zilifanywa na serikali yetu kuhakikisha chombo chetu hiki kinarudi hapa nchini kikiwa salama kabisa. Tunawapongeza sana mawakili hawa waliofanya kazi hiyo nzuri sana, tunazidi kuwapa moyo. Nilimwona Mheshimiwa Dr. Ndumbaro hapa. Naomba usimame bwana, angalau tukupongeze. Asante sana, na kwa niaba ya timu ya wenzako tunakupongeza sana, na sisi tungeshangaa kama ungeshindwa kurudi na hiyo ndege, maana yeye mwenyewe Mzulu na dada yake Jenista wote wana asili yao huko huko. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kurudi na chombo hiki. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mlinga kutukumbusha jambo hilo, na kama kuna cha ziada tutaongea katika vikao vyetu kuona nini zaidi cha kufanya, tutashauriana.